Oh yes, karibu sana. Hii ni Saduka TV. Kama bado hujaungana na sisi, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unapata taarifa zetu zote kutoka hapa Saduka TV siku zote 7 za wiki pamoja na masaa 24. Tunahakikisha tunakufahamisha kila ambacho kimetufikia kwenye mikono yetu na juu ya meza zetu za Saduka Media na Saduka TV. Karibu sana, bonyeza neno subscribe, alafu itakuja alama ya kengele kuwa mwanafamilia wa familia hii ya Saduka TV. Saduka TV tunasema ni kazi na burudani. Oh yes, back to the story. E bwana, leo nimekuletea story hii ya Harmonize Konde Boy, CEO wa recording label ambao pia inafanya poa sana hapa Tanzania ya Konde Gang, au sio? Harmonize tunafahamu kwa hivi sasa yuko nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ya muziki ambayo anaifanya hivi sasa, na mpaka hivi sasa kuna majimbo kadhaa ambayo tayari amekishapita kufanya show yake hiyo ama tour yake hiyo, majimbo kama Ohio, Houston na majimbo mengine kadhaa kama 10 na kitu hivi atakuwepo huko akizunguka na kuhakikisha anatoa burudani kwa mashabiki zake ama wapenzi wake wa muziki wa Bongo Flava na muziki wake yeye mwenyewe. Bwana, tunafahamu Diamond pia naye alikuwa anafanya tour yake kule nchini Marekani. Ilikuwa ni tour ya kikazi, alikwenda kwenye zile tuzo za BET, kisha akaunganisha na mambo mengine ya kimuziki, na tuliweza kumuona akiwa na wasanii wengi wa kule nchini Marekani kama producer mkubwa pia Swizz Beatz ambaye ni mwenyeji wake. Producer Swizz Beatz ni mume wa Alicia Keys. Kama unafahamu mwanadada Alicia Keys, mwimbaji mzuri sana wa nyimbo za kubembeleza za R&B na vitu kama hivyo. Swizz Beatz wametokea kuclick sana na mtu mzima Diamond Platnumz, na hivyo ametumika kama link kumuunganisha na wasanii wengi kama kina Snoop Dogg, kina Busta Rhymes na wengine wengi kama kina Akon. Tuliweza kumuona nao bwana Diamond kwenye picha na nini, pia studio na vitu hivyo. Hatujajua kama kuna ngoma zilifanyika by the way, lakini tunafahamu tu kuwa walikutana na wasanii hao na wakaweza kupiga picha na mastori na vitu kama hivyo, ikiwemo ushauri pia wa namna gani ya kufanya muziki wa Bongo Flava na muziki wake yeye kuweza kusonga mbele. Harmonize naye hajabaki nyuma, baada tu ya kutoa Marekani, wakati akiendelea kupiga show yake, naye pia tumeweza kumuona akiwa kwenye studio moja kubwa sana, studio ya kinyama sana, na kama anarekodi nyimbo pamoja na Ibra. Tuliona kwenye Insta story yake alipost nyimbo fulani hivi kama ama piano moja hivi inapigwa kule nchini Marekani wakiwa na producer pamoja na Ibra ambaye pia ni mmoja wa wasanii ambao wako kwenye recording label hiyo ya Konde Gang, wakiwa studio huko nchini Marekani kwa ajili ya kurekodi ngoma na kuendelea na tour yao pia. Hii inatafsiriwa kama ni majibu kwa Diamond Platnumz kwamba Harmonize anamjibu Diamond kwa kila alichoweza kukifanya. Tusubiri, je, Harmonize ataweza kukutana na connection za wasanii gani kutoka huko nje na watafanya kitu gani? Tunafahamu pia naye ni moja ya wasanii upambanaji sana, wahangaikaji sana, wanajituma sana kwenye harakati za kimuziki kuhakikisha muziki wao unafika mbali zaidi. Bwana, hizo ndio update kuhusiana na Harmonize Konde Boy Tembo. Karibu sana, hii ni Saduka TV. Kama bado huja subscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa kuhakikisha unapata taarifa zetu zote kutoka hapa Saduka TV. Saduka TV ni kazi na burudani. Yes.